Tunafahamu Young Africans wamefanikiwa kutinga katika hatua ya fainali michuano ya kombe la shirikisho hapa nchini, lakini wametinga hatua ya fainali michuano ya kombe la shirikisho la kimataifa la shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo hii leo wamefanikiwa kuwatandika goli 1-0 timu ya Singida Big Stars, goli lilowafanya kuingia fainali ambapo watakutana dhidi ya timu ya Azam FC katika hatua ya fainali. Na kama ulikuwa hujui, Yanga wanakwenda kukutana na Azam FC hatua ya fainali. Hii inakuwa ni mara ya pili wanakwenda kukutana na mchezaji Abdul Suleiman Sopu, ambapo utakumbuka fainali iliyopita walikutana na Abdul Suleiman Sopu, aliwafunga goli 3 katika hatua ya fainali akiwa katika timu ya Coastal Union, lakini Coastal Union wakamwacha Abdul Suleiman Sopu akaenda Azam FC baada ya fainali ile ya mwaka jana, ilikuwa ni tarehe 2 mwezi Julai. Sasa fainali ya mwaka huu tena Yanga wanakutana na Azam FC ikiwa na Abdul Suleimani Sopu. Je, Abdul Suleimani Sopu ataondoka na hat-trick tena kwenye fainali? Tusubiri tuone. Sasa moja kati ya vibweka ambavyo vimeendelea kujiri hii leo ni baada ya Yanga kutinga hatua ya fainali michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, ni kwamba msemaji wa Yanga Haji Manara aliyefungiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF amezidi kuwazodoa Simba katika mtandao wa Instagram, ambapo hii leo ameandika kwamba elimu ya bure, wakfu na haiuzwi. Anasema chukueni karatasi na peni, Bugatti natoa darasa. Akaendelea kusema already Young Africans ishashinda mataji mawili msimu huu, ngao ya jamii na Champions wa nchi, na bado tuna fainali mbili mkononi. Kinachonishangaza michambuzi ya Tanzania na huku mitandaoni naona mnasema eti Yanga ina nafasi ya kushinda treble. Mnajitia wazimu wa kujisahaulisha ngao ya jamii, au hamjui msimu wa ligi unaanza na kombe la ngao ya jamii? Kiufupi, tukifanikiwa kushinda fainali mbili zilizobakia msimu huu tutakuwa tumeshinda makombe manne na sio matatu ambayo ni hiyo treble yenu. Huku kwetu Ulaya tunaita quadruple. Tushavuka mambo ya treble. Mmeelewa nyinyi batamaji? Mmeelewa nyie batamaji? And so far haipo klabu yoyote duniani yenye nafasi ya kushinda quadruple zaidi ya Yanga. Kaangalieni ligi zote ulimwenguni. Mambo ya kushinda double au treble ni umama tu kwa wananchi, ni quadruple. Mabibi na mabwana, rudia tena quadruple. Na hayo yote ni makombe rasmi yanayotambuliwa na taasisi za kifootball Tanzania, Afrika na duniani. Siyo yale makombe yenu ya mpata mpatae ya Abiola Cup. Kuku nyie, niongeze nondo nyingine au inatosha? Sasa akaandika NB hapa kwamba picha ya juu hata sijui nimeiweka ya nini. Mwisho kamaliza kwa kusema pie. Sawa. Hebu tuitizame picha yenyewe aliyoiweka. Hii ni picha ambayo Simba walifungwa goli 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini. Unakumbuka ilikuwa ni ligi ya mabingwa ambapo Simba walitolewa katika hatua ya robo fainali, na hapa ameonekana kocha wa Kaizer akiwa anacheka. Haji Manara anaendelea kuwa mwiba katika kuzodoa klabu ya Simba. Basi tusubiri zaidi kile ambacho kitajiri. Tunafahamu Young Africans watacheza fainali tarehe 28 mwezi huu dhidi ya USM Alger, mchezo utakaopigwa uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, kabla ya kwenda Juni 3 kurudiana na timu hiyo huko nchini Algeria. Je, watafanikiwa kutoa ubingwa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika au la? Mimi ni Khalid Msabaha, hii ni Khamsa TV. Chao.